Kubwa la TEA ni kusimamia uendeshaji wa Mfuko wa Elimu wa Taifa. Kupitia Mfuko wa Elimu wa Taifa, TEA inafadhili miradi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ujenzi, lakini pia tunafanya ukarabati wa miundombinu ya elimu na kuwezesha upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Kwa Tanzania Bara tunafanya katika ngazi zote za elimu, lakini kwa Tanzania Zanzibar tumejikita katika elimu ya juu ambayo ni sehemu ya Muungano. Na pia tunatoa ufadhili wa miundombinu na vifaa kwa ajili ya shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kwa mwaka wa fedha ambao tumemaliza wa 2022/23 tumetumia jumla ya shilingi bilioni 10.99 ambazo ziligharimia ufadhili wa miradi 132, na hii ilikuwa katika shule 151 nchini kote katika maeneo mbalimbali. Na miradi hiyo ilijumuisha ujenzi wa madarasa 114 katika shule 38. Vile vile tulijenga maabara 10 za sayansi katika shule 5 za sekondari, matundu ya vyoo 888 katika shule 37, lakini pia tulikuwa na uboreshaji wa miundombinu ikiwemo ni ujenzi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, na hayo yalifanyika katika shule 8 ambazo zilikuwa ni za msingi, na ujenzi huo ulihusisha ujenzi wa madarasa, matundu ya vyoo na mabweni katika shule zile zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Vile vile mamlaka iliweza kutekeleza miradi ya ujenzi wa nyumba za walimu, tulijenga nyumba 52 katika shule 13, na pia ujenzi wa majengo ya utawala 7 katika shule 6. Hizi zilikuwa ni shule za sekondari na moja ilikuwa ni shule ya msingi. Na miradi yote hii ambayo ilifanyika katika mwaka wa fedha 2022/23 iliweza kuwanufaisha wanafunzi 22,556 na walimu 123 nchini kote. Sasa kama nilivyotamka hapo awali, tunafanya pia miradi katika sehemu ya Tanzania Zanzibar, lakini tunajikita kwenye elimu ya juu. Sasa kwa mwaka wa fedha 2022/23 tulitekeleza miradi yenye thamani ya shilingi milioni 500, na hii ilinufaisha vyuo au taasisi mbili za elimu ya juu kwa upande wa Zanzibar, ikiwemo mradi wa ukarabati wa miundombinu pamoja na kutoa ufadhili kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia inajulikana kama KIS, ambao walipata ufadhili wa shilingi milioni 200. Lakini pia tulitoa ufadhili kwa Chuo Kikuu cha Zanzibar kinajulikana kama SUZA, kampasi ya Benjamin Mkapa iliyopo Pemba, ambao walipokea ufadhili wa shilingi milioni 300, na ufadhili huu kwa ujumla umenufaisha wanafunzi 700 katika vyuo hivi vyote viwili. Ndugu habari, nafahamu tuko Dodoma. Ningependa pia kuwaeleza kwamba jinsi gani mamlaka pia inaunga mkono jitihada za kufanya jiji letu hili liweze kuwa jiji ambalo watu wangependa kuishi, pamoja na sisi wafanyakazi wa serikali, lakini hata wananchi ambao wangependa kuja hapa wawe katika mazingira mazuri ya kuweza kuishi, lakini watoto wao pia wapate elimu bora. Sasa katika kuunga mkono azma hiyo ya kuhamishia makao makuu ya nchi hapa jijini Dodoma, kupitia mfuko wa elimu, TEA imefadhili hivi karibuni miradi miwili mikubwa, mmojawapo ukiwa ni ujenzi wa shule mpya ya msingi inayofundisha kwa lugha ya Kiingereza. Shule hiyo inaitwa Msangalale, na ujenzi huo umegharimu shilingi milioni 750, na ujenzi huo ulianza mwaka wa fedha 2021/22 na ulimalizika katika mwaka 22/23. Mradi huo napenda kuambia kwamba umeshakamilika na wanafunzi wameshaanza kusoma katika shule ile. Mkipata nafasi mnaweza mkaitembelea, na baadhi yenu najua mmepata nafasi mmeweza kuiona, ni shule nzuri. Lakini pia pamoja na mradi huo pia tumefadhili ukarabati mkubwa na kuongeza miundombinu katika shule 4 za msingi hapa Dodoma ambazo ni za Kisasa, Kizota, Medeli na Mlima C, na jumla ya shilingi bilioni 1.9 zimetumika katika kutekeleza mradi huo. Jambo jingine ambalo ningependa kuliongelea ni jukumu letu jingine kubwa na la msingi. Mfuko wa Elimu wa Taifa una jukumu la kutafuta rasilimali kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya elimu, na tunafanya hivyo kwa kuhamasisha wadau mbalimbali ikiwemo mashirika ya umma, mashirika binafsi, mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi mbalimbali, watu binafsi katika kuchangia maendeleo ya elimu nchini.
Na mchangiaji ambaye anaweza akawa ni mtu binafsi au anaweza akawa ni taasisi, anaweza kunufaika katika njia zifuatazo kubwa tatu nitazitaja. Kwanza, mchangiaji atapata hati ya utambuzi wa uchangiaji wa elimu. Hiyo inaitwa Certificate of Educational Appreciation kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha 12 cha sheria ya mfuko wa elimu ya 2001. Anapofanya uchangiaji ule, sisi tunatambua mchango wake kwa kumpa cheti cha utambuzi wa elimu. Vile vile kwa wale ambao ni wanafanya biashara wanaweza wakaomba nafuu ya kodi ya mapato kutoka kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa mujibu wa kifungu cha 16 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kodi ya mapato sura 332 marejeo ya mwaka 2019. Kwa hiyo kuna nafasi hiyo hasa kwa wale ambao wanafanya biashara kwamba umechangia kwenye elimu tayari, umeshachangia maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo unaweza ukapata nafuu ya kodi ambayo unatakiwa uilipe tena kwa serikali. Ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha 22/23 TEA iliweza kuhamasisha wadau mbalimbali na kupata michango kutoka kwa wadau hao kwa ajili ya uboreshaji na uendelezaji wa miundombinu ya elimu, na tuliweza kupata takriban shilingi milioni 404 kutoka mashirika mbalimbali ambapo tuliweza kutekeleza miradi ya pamoja. Naomba nifafanue kwamba haya ni mashirika ambayo yamefanya miradi hiyo ya elimu na wameweza kufanya pamoja na TEA na tumeweza kupata taarifa zao. Ni kusema kwamba kuna mashirika mengine yanafanya pia uchangiaji wa elimu lakini hawatoi taarifa zao wala hawafanyi kupitia mfuko wa elimu wa taifa, na huwa tunasoma kwenye vyombo vya habari. Nichukue nafasi hii pia kuwaasa wachangiaji mbalimbali wa elimu waweze kufanya kazi na mfuko wa elimu wa taifa, ambapo kwetu sisi tunaratibu michango yao na pia tunaweza kuwapa manufaa kama ambayo nilieleza, ikiwemo kuwapa cheti cha utambuzi wa mchango wa elimu, na michango ile inaenda moja kwa moja kuweza kuwezesha miradi hiyo ambayo tunakuwa tumeingia makubaliano. Sasa kwa mwaka 22/23 wachangiaji wamekuwa ni pamoja na shirika la hifadhi za taifa TANAPA, ambao tunatekeleza miradi ya ujenzi na utoaji wa vifaa kwa ajili ya elimu katika maeneo ambayo yako jirani na mbuga, jirani na hifadhi za taifa. Kwa hiyo katika hifadhi zao za taifa wana miradi ya ujirani mwema, wanafanya miradi hiyo kwa kushirikiana na TEA. Kwa hiyo fedha zile zinakuja TEA na sisi tunaziratibu jinsi gani ambavyo miradi inafanyika, lakini pia tunafanya ufuatiliaji wa miradi ile kuhakikisha kwamba malengo yanafikiwa. Shirika jingine ambalo limefanya kazi pamoja na sisi kwa mwaka 22/23 ni BRAC Maendeleo Tanzania, ambapo tumefanya nao mradi unaohusu teknolojia, masuala ya teknolojia katika mashule ya sekondari kuwezesha wanafunzi kuweza kujifunza TEHAMA. Ni taasisi ya Asilia Giving ipo Arusha, taasisi ya Flaviana Matata, taasisi ya Sama Kiba, Kamara Education Tanzania na kampuni ya Sayari Safi pamoja na kampuni ya Dashi Industries. Hawa wote katika maeneo tofauti wamechangia uendelezaji wa elimu hapa nchini kwa kupitia mfuko wa elimu, na tunawashukuru sana na kuhimiza wengine pia waweze kufanya kazi na mfuko wa elimu wa taifa.